Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Tanzania Beauty Hers Beauty, and of course ndo majina yangu. Niseme asante sana kuendelea kukaa nasi Mwendokasi Online TV, moja kati ya station ambayo tunakupa kila unachostahiki as long as kimetokea kwa wakati. Beauty Hers Beauty, of course ndo majina yangu. Jana kwa social media kuna vitu vingi ambavyo vilikuwa vina trend zaidi, watu wakawa wanaongea kuhusiana na matukio ambayo yalijitokeza hasa hasa kwenye page za Instagram ambazo zilikuwa zinahusisha kati ya Romy Jones pamoja na Baraka the Prince. Baraka the Prince inajulikana kuwa mchumba wake kwa sasa hivi ama mtu ambaye anaishi naye kwenye mahusiano makubwa ni Najma, na Naji ndo mtu pekee ambaye pia ana appreciate uwepo wake katika mahusiano pamoja na Baraka the Prince. Kisa na story kubwa ambayo iliweza kutrend siku ya jana ilikuwa inahusisha kati ya Baraka the Prince pamoja na Romy Jones aka DJ Mkubwa ama anajiitaga president wa WCB, president wake Diamond Platnumz. Kitu kilikuwa hivi ambacho kimesababisha majibizano makali kwenye mitandao ya kijamii yakaendelea kati yake Baraka the Prince pamoja na Romy Jones. Romy Jones alikuwa anajaribu kutext mpenzi wake Naji ambaye kwa sasa hivi anaishi nchini Uingereza, na sababu kubwa ambayo imeendelea kufanya mpaka haya mambo yakazidi kuonekana kuwa ni makubwa zaidi ni pale ambapo Romy Jones alimtext Naji. Text zenyewe zilikuwa katika huu mfumo. Romy Jones alimsalimia Naji, then Naji akawa amereply, then Romy Jones akawa anamuuliza Naji, kwa sasa unaishi wapi ama unapatikana huko bado Uingereza? Ndipo Naji akawa amemjibu ndio, kwa sasa hivi bado niko huku. Romy Jones akawa ameendelea na story nzuri tu ambayo haikuwa na jambo lolote ambalo ungeweza kuhisia labda ana vitu vingine. Akawa amemuuliza, vipi naweza nikaandaa show na wewe? Of course Naji hakuweza kukataa, umeona. Then mazungumzo kama yamebadilika ghafla. Romy Jones akawa amemuuliza Naji, je, still bado uko na Baraka? Then Naji akasema ya, nitaachaje roho yangu, niko naye. Then Naji akamwambia kiukweli no. Romy Jones akawa amemwambia Naji kwamba kiukweli nyota yako inashushwa sana na Baraka. Unaonaje ukiachana naye ukaja ukala bata na mimi, kwa sababu bado utaendelea kuwa maarufu zaidi. Naji akawa amecheka kidogo, then akawa ameonesha hali ya kumind kidogo. Then Romy Jones akawa anaendelea kumwambia no. Naji akawa amemwambia Romy Jones, vipi kuhusiana na mke wako, yupo? Then Romy Jones akawa amesema ya, yupo. Mazungumzo akawa ameenda kwa huyo namna, lakini baada ya Romy Jones kuonesha hali ya kumshushia thamani mpenzi wake ambaye ni Baraka the Prince kwa Naji, Naji akawa amekasirishwa na kile kitendo ambacho Romy Jones alikuwa anakifanya. Ndipo Naji akawa ameamua kuachana na yale mazungumzo, akawa yameishia pale. Lakini mambo yalivyozidi kuendelea juzi kwenye ambao ndio jana yenyewe kwenye mitandao ya kijamii tukawa tumeona Baraka the Prince ameposti picha ambayo ilikuwa inamuonesha Romy Jones na akawa ameandika maneno kidogo ambayo yalikuwa yanaonesha hali ya kukasirishwa na kile ambacho Romy Jones alikuwa amekifanya. Na mwisho wa siku tumekuja kuona kuwa Naji ameweza kuposti pia ile screenshot ya chatting ambayo ilikuwa kati yake Naji pamoja na Romy Jones. Hicho kitu ndio ambacho ikaja kuonesha uhalisia kwamba Romy Jones alikuwa anamtongoza demu wake Baraka. Beat Hers Video, and of course nataka nikwambie tu, tumeona screenshot sasa hivi zinakuwa zinatembea kwa social media kati ya Romy Jones pamoja na Naji. Tukaja tukaona hata ile ya kwanza ambayo alikuwa anaifanya kati ya Sara mpenzi wake Harmonize pamoja na mpenzi wake Harmonize aliyeachana naye. Of course Beat Hers Video, unaweza comment nasi ukatuambia hivi unahisi kwa sasa hivi kwa nini mambo hayo yanajitokeza zaidi kwenye jamii. Baada ya hapo we'll be back, eh? Beat Hers Video, of course I'm out.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.